Moja kwa moja kutoka Instagram tumepata kuona picha mbalimbali ambazo zinamuonesha mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha. Huyu mtoto sasa hivi nahisi ana siku kama 48 hivi tangu aweze kuja duniani, na kuna picha mbalimbali ambazo tayari ameanza kupostiwa Instagram, lakini huyu mtoto pia ana akaunti yake rasmi kabisa ya Instagram ambayo ina followers ambao wasiopungua 60,000, yani watu zaidi ya 60,000 tayari wamepata kumfollow Naseeb Junior. Of course watoto wa Diamond Platnumz ndio watoto ambao wanaongoza kuwa na followers wengi sana Tanzania. Mfano Tiffah na zaidi ya followers milioni 2, kuna Nillan ana zaidi ya followers milioni 1, lakini kuna huyu mtoto ana zaidi ya followers 60,000 tangu aweze kuingia katika mtandao wa Instagram. Lakini Instagram kuna baadhi ya maneno ambayo watu wengi wanasema kwamba huyu mtoto hajawa na mvuto pamoja na nyota ya matangazo kama ilivyokuwa kwa Tiffah. Of course watu wengi sana tunafahamu kipindi ambacho Tiffah amezaliwa, kulikuwa kuna makampuni mbalimbali ambayo yanamuapproach Diamond Platnumz kwa ajili ya kufanya matangazo na Tiffah ya NMB pamoja na matangazo mbalimbali. Hii ilimfanya Tiffah aweze kuwa mtoto maarufu sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini huyu mtoto ana nyota yake ya pekee kabisa na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram siku ya leo amepata kutuambia nyota kubwa ya mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Of course kuna picha mbalimbali ambazo tayari tumepata kuziona ambazo mama mzazi wa Diamond Platnumz anaziposti sana kwa kasi kupitia Instagram akionyesha amembeba huyo mtoto. Lakini pia siku ya jana, siku ya tarehe 20, mwanadada Tanasha Donna mwenyewe aliitupia picha yupo studio amembeba mtoto wake. Hiyo kwa namna moja au nyingine watu wengi sana wameanza kufurahia kuanza kuona tiristi kwamba huyo mtoto yupoje, ana rangi gani na ishu kama hizo. Lakini 40 kamili itakuwa ni tarehe 26, na hiyo siku tutapata kuona mpaka sura ya huyo mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Sasa kuna maajabu ambayo watu wengi sana tulikuwa tunatarajia kuona kutoka kwa mtoto Diamond Platnumz. Of course tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, ni msanii maarufu sana Afrika. Lakini pia Tanasha Donna ni mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini yeye pia ni msanii mkubwa sana East Africa, kwani mpaka sasa hivi ana nyimbo mbili ambazo tayari amezitoa kama single, na hizo nyimbo kiukweli kabisa zinafanya vizuri kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini haswa ukianza na mtandao wa YouTube. Hiyo inamfanya Tanasha Donna na yeye pia aweze kuwa ni msanii mkubwa tu pamoja na msanii mzuri. Lakini mama mzazi wa Diamond Platnumz moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram amepata kuposti hizo picha kupitia Instagram, na pale chini tunaona comment ya kati ya majaji wa BSS Bongo Star Search Tanzania anayefahamika kwa jina la Rita Paulsen au Madam Rita. Leo hii Madam Rita akaamua kucomment pale chini akasema, Mama Diamond Platnumz na kuona huko na mjukuu wako. Sasa baada ya Rita Paulsen kucomment hivyo, Mama Diamond Platnumz akaamua kumjibu Madam Rita na kuandika maneno yafuatayo. Amesema mjukuu mwenyewe huyu anapenda kweli mziki, akiingia studio anaacha kulia, akitoka studio anaanza kulia. Itabidi huyu niweze kumleta awe msanii wako. Of course watu wengi sana wameanza kucomment kupitia akaunti ya Mama Diamond Platnumz, wamesema kwamba huyu mtoto huenda akawa Hamisi wa baadaye. Sasa kuna picha mbalimbali pia ambazo mwanadada Tanasha Donna ameziposti akiwa studio na mwanaye. Kwa namna moja au nyingine, huyu mtoto inaonekana atakuwa na talent kubwa sana ya muziki, kwani kwa mujibu wa mama mzazi wa Diamond Platnumz amesema kwamba huyu mtoto akiwa analia moja kwa moja wakimuingiza studio, basi huyu mtoto anaacha kulia ghafla. Umeona eh? Sasa watu wameanza kucomment na kumwombea mema kabisa huyu mtoto, wamesema baadaye itabidi awe na kipaji kama cha baba yake Diamond Platnumz. Of course familia Diamond Platnumz wote wana vipaji vikubwa sana. Kwa mfano baba mzazi wa Diamond Platnumz ni msanii, Diamond Platnumz mwenyewe ni msanii, lakini dada wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Queen Darleen ni msanii. Hivyo basi huenda huyu mtoto wa Diamond Platnumz amerithi mikoba ya ndugu zake kuanzia baba, babu pamoja na shangazi. Hayo ni mambo mengi sana ambayo yamepata kuongelewa kupitia Instagram, lakini kwa upande wa pili, kama tunavyomjua Tiffah ni mtu ambaye anapenda sana urembo urembo na ishi kama hizo. Huenda kwamba talent yake ambayo anayo Tiffah ametoka kwa mamake mzazi ambaye kiukweli kabisa watu wengi sana tunamfahamu Zari kwamba ni mtu ambaye anapenda sana mambo ya kujiremba au kujipenda yeye kama yeye, na hayo mambo ndiyo ambayo amemrithisha mpaka mtoto wake Tiffah. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunajua vipaji vya watoto wawili wa Diamond Platnumz. Kuna Naseeb, ndo hicho kipaji ambacho inasemekana kwamba atakuja kuwa msanii mkubwa sana, lakini pia Tiffah ndiye hivyo ni mrembo na ishi kama hizo, lakini hatujajua vizuri kwa Daylan ni mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Nillan ni mtoto wa kiume wa Zari the Boss Lady. Basi kitu ambacho kinazidi kuongelewa sana Instagram siku ya leo ni mtoto Diamond Platnumz kufananishwa na Hamisi. Hamisi wa Bongo Star Search, kijana ambaye amejipatia umaarufu mkubwa sana. Watu wengi sana wameonyesha sapoti kumsapoti kijana Hamisi. Kuna Harmonize amesema next week anaweza kumsign kwenye Konde Gang, lakini pia Diamond Platnumz alimuomba aweze kubaki kwenye mashindano ya BSS, lakini pia Hamisa Mobetto pia aliomba aweze kubaki kwenye mashindano ya BSS. Hivyo basi majibu kamili kuhusiana na Hamisi tunaweza tukayapata this Sunday, Jumapili hii hapa. Tunaweza tukapata majibu kamili kama Hamisi atabaki kwenye BSS au atatolewa kama ambavyo alipata kuchujwa mara ya kwanza kabisa na kupata kuzua gumzo kubwa sana Instagram. Watu wengi sana walitamani Hamisi aweze kubaki na asiweze kuchujwa. Maneno ni mengi sana ambayo yamepata kuongelewa, lakini hiyo yote imetokana na comment moja tu ya Madam Rita, na pale Mama Diamond Platnumz amesema huyo anaweza akaja kuwa msanii wako hapo baadaye akashiriki BSS. Asante sana mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi kwa wewe kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana, nikushukuru na nikutakie wakati mwema kabisa.